Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha qul huwa min indi anfusikum inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wama asabakum yawma altaqal jam'ani fabiidhnillahi waliya'lamal mu'minin waliya'lama alladhina nafaqu wa qila lahum ta'alu qatilu fi sabilillahi aw idfa'u qalu law na'lamu qitalan lattaba'nakum hum lilkufri yawma'idhin aqrabu minhum liliman yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumun. Alladhina qalu liikhwanihim wa qa'adu law ata'una ma qutilu qul fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin. Leo tunaondokea katika aya nambari 165 inasema awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha qultum anna hadha, nyinyi baada ya kupatwa na msiba, msiba ambao hawa washindani wenu mmewapatia mara mbili ya huo uliokufikeni leo, hawa waliokufikishieni msiba nyinyi mlishawapatishia mara mbili ya huo, lakini leo kupatwa na msiba huu, qultum, mnasema anna hadha, ilikuwaje tukapatwa na balaa hili? Qul, sema ewe Mtume, huwa min indi anfusikum, mtihani mliokumbana nao sababu ni nyinyi wenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah hapa duniani anaweza kila kitu. Allah anaweza kila kitu, si duniani tu, mahala popote Allah anaweza kila kitu. Wama asabakum yawma altaqal jam'ani, lililowafika siku yalipokutana majeshi mawili, fabiidhnillahi, liliwafika kwa idhni ya Allah. Allah aliauthorize likatokea. Waliya'lama almu'minin, na Allah kaidhinisha hilo ili iwe mtihani wa kuwatambulisha wenye imani kweli. Wenye imani kweli kwenye mazingira yote wanathubutu. Waliya'lama alladhina nafaqu, na kwa kupitia mtihani huo Allah alitaka awatambulishe wale wasio na imani kweli, wanafiki. Waqila lahum ta'alu qatilu fi sabilillah, hawa wanafiki waliambiwa njoni tujumuike pamoja tukapiganie dini ya Allah, tuhami jamii yetu. Qalu, wanafiki waliposhauriwa au walipoagizwa waende kupigana kwa ajili ya kulinda mji wao, qalu, walisema lau na'lamu qitalan latabanakum, ingekuwa tunajua kuna vita tungekufuateni, lakini sisi tunajua tofauti ya vita. Huko hakuna vita, huko kuna kwenda, tunakwenda kuulishwa, kwa sababu sisi wazoefu wa vita, vita tunavijua. Ingelikuwa tunajua tunakokwenda kuna vita, tunaenda kupambana, latabanakum, tungekufuateni. Lakini sisi tuna uhakika huko hakuna vita, tunaenda kuuawa, kwa hiyo hatwendi. Hum, watu hawa, lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum lilimani, kwa hizi kauli zao tu walizojibu, kwenye ukafiri walikuwa wako karibu zaidi kuliko kwenye imani. Yani kuwaita makafiri ingekuwa sawa zaidi kuliko kuwaita waumini. Kwa maneno yao tu waliosema, ilidhihirika kwamba hawa si watu wanaomwamini Allah na mtume wake. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, Wanafiki wanasema maneno yanatoka midomoni mwao tu, lakini maneno yanayotoka midomoni mwao hayafanani na walichokificha nyoyoni mwao. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ni mwenye kujua zaidi walichokificha. Siri yao Allah anaijua zaidi kuliko haya maneno wanayotamka. Alladhina qalu li ikhwanihim, hawa ndio wale waliowaambia ndugu zao wakati walipohamasishwa kwenda katika shughuli za ulinzi. Hawa ndo wale waliowaambia ndugu zao, waqadu, na wenyewe wakakaa wasende. Wao hawakwenda, wakawaambia na ndugu zao, lau atauna ma kutilu, yani ndugu zao waliokwenda wakapatwa na mtihani wakafa, hawa waliobaki bila ya kwenda wakawa wanasema lau atauna, kama wangetusikiliza sisi tulichowaambia, wangetii yale maagizo yetu, ma kutilu, wasingekufa. Ni kama hizo aya tulizopita huko nyuma, tuliwaambia wasende huku, hakuna vita, kuna kwenda kuuawa, hawakutusikia. Lau atauna, kama wangetutii sisi, ma kutilu, wasingekufa, tungekuwa bado tuko nao hapa. Qul, Mtume akaambiwa waambie, fadra'u an anfusikumul mauta in kuntum sadiqin, kama nyinyi munaijua kinga ya kifo, mkimshauri mtu hafi, zizuieni nafsi zenu nyinyi zisifikwe na mauti kama mnachosema ni kweli. Na nyinyi siku zenu za kufa zikifika, gomeni hivyo hivyo msife kama mnachosema ni kweli. Hizo ni aya 165 mpaka 168. Tafsiri yake ni kama ifuatavyo: Awalamma asabatkum musiba, hivi pale ulipokufikeni msiba, msiba wa kupigwa na kushindwa vita. Yani maana yake awahina asabatkum ayuha almu'minuna karithatun yawma Uhudin, hivi nyinyi waumini pale mlipopatwa na janga la kupigika katika vita vya Uhudi, fakutila minkum sab'una, katika jeshi lenu wakauliwa watu 70, askari 70 wamekufa. Qad asabtum mithlaiha, hichi kilichowakuta nyinyi, mbona hawa maadui zenu mmeshawapatisha kama hicho mara mbili yake. Qad asabtum mithlaiha, mmewaonjesha na wao hawa kitu kama hichi mara mbili yake. Yani fi Badrin, katika vita vya mwanzo vya Badri, haithu qataltum 70 wa asirtum 70, mliwaua hawa maadui zenu 70 na mkawateka 70, 140. Nyinyi mmepoteza 70. Kwa hiyo mliwapatisha janga mfano wake mara mbili. Lakini nyinyi kuja kupatwa na balaa hili hapa, ambalo kimsingi kama tulivyosomewa huko nyuma walisababisha wenyewe. Leo kuja kupatwa na mtihani huu, qultum anna hadha, nyinyi ndo mmekuwa mnahoji lilitufikaje balaa hili, kwa nini tukapigwa? Qultum anna hadha, munauliza ilikuwaje tukafikwa na jambo hili. Ma annahum yani min aina hadha albala, mnauliza min aina hadha albala, balaa hili linatokea wapi? Tulifikwaje sisi na balaa hili? Wa min aina jaatna alhazima, na kushindwa kwetu kumesababishwa na nini? Kwa nini tukashindwa vita? Waqad wu'idna bin nasri, wakati sisi tumeahidiwa tutashinda hivi vita. Ilikuwaje tukapigika tukashindwa wakati tuliahidiwa ushindi kwamba vita hivi tunashinda? Wa mawdi'u at-taqri'i qawluhum anna hadha, Mahala pa kutilia mkazo ni kauli yao wanayosema balaa hili linatoka toka wapi, ilikuwa kuwaje likatufika. Ma annahum sababu nuksati wal hazima, wanahoji ilikuwaje tukafikwa na hili, pamoja na kwamba wao wenyewe ndo sababu ya kupoteza vita hivyo na wakashindwa. Walizembea pahala, uzembe wao ukazaa shari iliyowafika. Qul, sasa Allah anamwambia mtume wake awajibu wanauliza uliza tulipigwaje na tuliahidiwa sisi ni washindi. Qul, waambie, huwa min indi anfusikum, lililowafika la kushindwa hili linatokana na nafsi zenu wenyewe, mulilisababisha wenyewe. Huwa min indi anfusikum, hili linatokana na nafsi zenu wenyewe, nyinyi wenyewe ndo mlisababisha. Yani qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu wako ewe Muhammad, inna sababa almusiba, hakika ya sababu ya msiba uliowafikeni, minkum, inatokana na nyinyi wenyewe. Inna sababa almusiba, sababu ya msiba, minkum antum bimaasiyatikum amra rasuli, inatokana na nyinyi wenyewe kwa kuasi kwenu agizo la mtume. Alikupeni agizo mukaasi agizo lake, ndo sababu ya yote haya. Wa hirsikum ala alghanima, na ile pupa yenu ya kukimbilia ngawira ndo ilozaa shari yote hii. Mngesikiliza agizo mlizopewa na mkalifanyia kazi, tayari vita mlikuwa mmeshinda, lakini kwa uzembe wenu kushindwa mlijitafutia wenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, mazuri na mabaya, matamu na machungu, yote yanatokana na Allah. Kwa hivyo mnapaswa mfahamu Allah anaweza kila kitu, sio kwa sababu nyinyi mmemwamini tena ndo kila kitu basi yeye achie adhulumu huku afanye. Allah ni mwadilifu. Mmeingia kwenye mapigano, mnapigana, kadari imechukua mkondo wake. Mngelifuata instructions tayari nyinyi mlikuwa washindi. Kwa kuto kufuata instructions mmepoteza ushindi. Allah anaweza kila kitu, ndo kakuonyesheni hivyo kwa vitendo. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Allah kila kitu anaweza, ni muweza juu ya kila kitu. Ai, maana yake Allahu yafalu ma yashau, Allah hufanya anachotaka. La muaqiba lihukmihi, na anapofanya Allah anachokitaka hakuna anayeweza kutengua maamuzi yake. Sema kama Allah kataka hivi, tutageuza shilingi upande wa pili, si tutaleta matokeo mengine. Atakaloliamua Allah hakuna anayeweza kulibadilisha. Wala radda liqadaihi, na hakuna anayeweza kupinga au kurejesha maamuzi ya Allah. Allah kaamua, atokee mwingine aseme mimi sikubali maamuzi hayo, nitahakikisha hayafanyiwi kazi. Hakuna anayeweza kupinga au kurejesha maamuzi ya Allah. Kwa hiyo Allah kaamua jambo liende kama lilivyoenda, lakini sababu ni nyinyi wenyewe. Wama asabakum yawma altaqal jam'ani, na kilichowasibu nyinyi Waislamu waumini siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la makafiri na jeshi la waumini. Kilichowasibu waumini siku yalipokutana kivita majeshi mawili, fabiidhnillahi, kiliwasibu waumini kwa idhni ya Allah. Allah kaidhinisha, kama tulivyosoma aya za uchawi kwenye Suratul Baqara. Allah kasema wama hum bidarrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Wachawi wapo wanafanya vitu vyao, lakini hawawezi kumdhuru yoyote kwa uchawi wao ila kwa idhni ya Allah. Allah akiidhinisha uchawi unasibu. Lakini kwa nini usibu uchawi wakati waumini wamepewa kinga, safety precautions? Kwa hiyo waumini pale wanapokataa kufuata instructions, Madhara yake ndo huwa yanawafika. Kwa hiyo uchawi upo na wachawi wapo na wanafanya kazi zao, ila uchawi haumdhuru yoyote ila kwa idhni ya Allah. Sasa Allah mwenye idhni katoa hizo safety precautions. Fanyeni hivi, semeni hivi kabla ya jambo, chukueni hatua hii, msiache kuleta dhikri hii, msiache kutumia majina haya ya Allah. Uwe ukizembea, uzembe utakugharimu tu. Kwa hiyo Allah anasema kila kitu anaweza. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Wama asabakum yawmal taqal jam'ani, na lile lililowasibu nyinyi siku yalipokutana majeshi mawili kivita, fabiidhnillahi, liliwasibu kwa idhni ya Allah. Wama asabakum yawma uhudin, kilichokusibuni nyinyi siku ya vita vya Uhudi, yawma altaqa jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikin, siku yalipokutana jeshi la Waislamu na jeshi la washirikina, kilichowasibu hawa Waislamu, fabiqada'i llahi wa qadarihi, kiliwasibu Waislamu kwa maamuzi ya Allah na qadari yake, wa biiradatihi, na Allah kataka, matakwa yake Allah ndiyo yaliyosababisha kiwasibu kilichowasibu. Ma asabakum yawma uhudin, kilichowafika nyinyi waumini siku ya Uhudi, yawma altaqa jam'ul muslimina wa jam'ul mushrikin, siku yalipopigana jeshi la Waislamu na jeshi la washirikina, fabiqada'i llahi wa qadarihi wa biiradatihi alazaliya, ni kwa sababu ya maamuzi ya Allah na kwa sababu ya qadari yake na matakwa yake alazaliya. Haya yako tangu azal, yanayojiri duniani Allah alishayajua kabla hayajatokea, kwa hiyo kayaacha yaende kama yalivyo. Wa taqdirihi alhakim, na yanajiri kwa sababu ya mpango wake Allah uliofanyika kwa hikma kubwa. Liyatamayaza almu'minuna anil munafiqin, huu ni mtihani wenye faida, ni mtihani wenye faida. Faida yake kubwa ni kuwapembua au kuwapambanua Waislamu wa kweli wenye imani, kuwatofautisha na Waislamu wasiokuwa wa kweli, imani yao ndogo katika dini. Mkiwa katika kundi lile, kundi litakuwa linawahadaa, kusema tuko wengi, tuko vizuri. Lakini kama mtakuwa mna akili ya kujua wingi huu wamo wengine sio, hiyo inakuwa ni faida. Na katika suala zima la kugawana majukumu, nani apewe jukumu fulani na nani apewe jukumu fulani, kupeana majukumu, anayepewa jukumu anatakiwa awe ni mwenye kulimudu, awe jukumu hilo yeye ni field yake, profession yake. Kwa yule mweledi zaidi kwenye jambo ndo anaopewa hilo jambo kusimamia. Kama mtakuwa hamjuani, mnaweza mkampa mtu jambo si kazi yake, haliwezi, halafu achilia mbali ufanisi kutokupatikana, lakini yanaweza yakaja madhara. Na ndio maana Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, idha usida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, atakapopewa jukumu au dhamana mtu asiyestahiki, hana ujuzi nalo, basi nyie subirini maharibiko tu. Kwa hiyo hili limekuwa ni sehemu ya elimu ya vitendo kwenu. Allah anataka atambulishe kwenye kundi la watu wengi, wanakuwemo wengine safi, wengine ghafi, wengine ghafi, wengine fifi. Kwa hiyo huu mtihani una faida. Faida yake kubwa ni Allah kutaka kuwapambanua Waislamu, wepi ni wazuri wenye kiwango na wepi wanakuwa sio wazuri. Waliya'lama almu'minin, alitaka Allah awatambulishe mujuane ni nani wenye imani ya kweli. Liya'lama ahlul imani, liya'lama ahlal imani alladhina sabaru wa thabatu wa lam yatazalzalu. Alitaka Allah awatambulishe Wale wenye imani thabiti kwenye nyoyo zao, ambao kwenye shida walionyesha subira, wakathibiti kwenye dhiki hiyo mpaka dakika ya mwisho, wala hawakutetereka au kutetemeka. Waliya'lama alladhina nafaqu, na kwa kupitia mtihani huo huo Allah alitaka awatambulishe wale ambao imani zao ni finyu, wana unafiki. Waliya'lama alladhina nafaqu, alitaka kwa mtihani huo awatambulishe wale ambao ni wanafiki. Waqila lahum, na hawa wanafiki waliambiwa, kwa sababu wakati ule mtume anaingia katika dhiki hizi za vita, hakukuwa na orodha ya maaskari kwamba hawa ni askari wetu wa jeshi letu, idadi yao kiasi fulani, kambi zao za mafunzo ni sehemu fulani. Hichi kitu kwa sababu tangu Uislamu umeanza unapigwa vita, haukutakiwa kabisa uje juu. Sasa hapakuwa na nafasi mwanzo ya kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo walipopewa idhini ya kwamba sasa piganeni, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, wameruhusiwa sasa wale wanaodhulumiwa kwa muda mrefu wapigane. Mwanzo waliambiwa wasijibu, wasipigane, lakini ulipofika wakati wakaambiwa sasa mmeruhusiwa kupigana. Kwa nini wameruhusiwa? Biannahum dhulimu, kwa sababu wamedhulumiwa. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, na Allah ana uwezo wa kuwanusuru, wapigane na Allah atawanusuru. Kwa hiyo wakati ule kila mwanamme mwenye uwezo wa kushika silaha, mzima wa viungo, si mlemavu, alikuwa ni askari. Kwa hiyo ikitokezea dhiki ya mashambulizi, Mtume anawahamasisha watu waende kujipanga kwa ajili ya ulinzi. Wengi walionekanwa kwa sababu walisilimu, walitamka shahada mbili msikitini, wanakwenda wanaswali, lakini wengine ndo walisilimu kwa sababu hawana namna. Usalama wao kwa sasa ni kukubali Uislamu. Wakiukataa Uislamu, walikuwa wanaona usalama wa nafsi zao, mali zao, heshima zao utakuwa uko mashakani. Sasa kwa sababu wako kwenye kundi, huwezi kuwabagua, unasema hawa wote Waislamu. Na kwa sababu hii ni hatari, usipowajua watu, ilibidi lazima Allah alete mtihani wa kutatua tatizo hili la kwamba mna watu si wazuri wamejificha katika kundi. Kwa hiyo kaleta Allah mtihani huu ili watu wawe na taaluma ya kufahamiana, fulani anafaa kwenye mazingira fulani, lakini kwenye mazingira fulani hafai. Fulani anaaminika kumpa kazi fulani au jukumu fulani, lakini fulani haaminiki, ndo kazi yake. Waliya'lama alladhina nafaqu, alifanya hivyo Allah apate kuwatambulisha wale ambao ni wanafiki. Waqila lahum, na hawa wanafiki waliambiwa mwanzo wa jambo wakati wa matayarisho, qatilu fi sabilillahi, haya shime waumini, jiandaeni tukapigane kwa ajili ya dini ya Allah, kujihami na kuhami watu wetu na mji wetu. Au idfa'u, au kama hampigani kwa sababu ya dini ya Allah na kutaka radhi zake, njoni tuangalau ule wingi wetu uwe unamtishia adui, tujikinge kwa sababu ya muonekano. Hata kama utakuwa wewe huendi mstari wa mbele, lakini ikijulikana wametoka jeshi la watu 3,000, watu 5,000, angalau adui atashtuka. Walialama ahlu nifaqi, Allah alitaka awatambulishe watu wenye unafiki katika nafsi zao, ka Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kama huyo bwana ambaye anaitwa Rasul Munafiqin, Abdullah ibn Ubay ibn Salul wa ashabihi, na wenziwe. Huyo alikuwa na kundi la watu linamsikiliza. Alladhina, hawa ni watu ambao in khadhalu yawma Uhudin an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Walichomoka kwenye jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vita vya Uhud. Jeshi lilikuwa na watu 1000. Katika 1000 huyo Abdullah ibn Ubay ibn Saluli alifanikiwa kuwatoa watu 300. Walipokaribia kwenye kambi ya adui, wao wakachomoka. Kwa hiyo 1000 ukitoa 300 watabaki 700 au 600 na ngapi na 99, ukimtia na mwenyewe rais wao. Warajau, na wakarudi nyuma, hawakwenda mbele kwenye vita. Wakanu nahwa min thalathu maati rajulin, walikuwa ni takriban watu 300. Faqala lahumul mu'minun, Waislamu wenzao ndo wamo katika safu za jeshi, walipokuwa wanajiengua wanatoka, Waislamu wenzao waliwaambia, waliwahamasisha, msifanye hicho kitu. Wakawaambia, taalau, jamani, twendeni pamoja, msichomoke hapa njiani. Qatilul mushrikina maana, njoni tujumuike pamoja kupambana na washirikina, watu wenye kuabudu masanamu. Au idfa'u, au kama hamtaki kupambana nyinyi muongeze safu yetu ya ulinzi tu, defense. Bitakthirikum sawadana, ulinzi wenu kwetu ni kwa kule kupamba idadi yetu tuonekane wengi. Twendeni tukapigane, maadui ni maadui zetu, wakivamia watavamia mji wetu, watadhuru wazee wetu, wake zetu, watoto wetu, mali zetu watachukua. Na maadui hawana mipaka kama waliowekewa Waislamu. Waislamu wanaambiwa nje ya uwanja wa vita wasipige mtu, wasidhuru wanawake, wasihujumu mifugo, wasiharibu majengo, wasikate miti au kuharibu mashamba. Wanasomewa hizo instructions of war kabla hawajaenda Waislamu. Lakini makafiri hawana hiyo mipaka, wakiingia pahala uharibifu tu. Kwa hiyo wakaambia, twendeni tukapambane na hawa jamaa washirikina. Hamtaki kupambana, ndo mnaoga? Angalau basi ule muonekano wetu tu kuwa tuko wengi peke yake inakuwa ni kinga. Ndio hiyo awidfau, tusaidieni kutengeneza muonekano wa idadi ya watu, hata kama nyinyi hamtokusonga mbele. Qalu, hawa watu waliokuwa washakuwa na azma ya kutoka, waliposhawishiwa hivyo na wenzao, wakasema lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, sisi wapumbavu kama nyinyi bwana. Lau na'lamu qitalan, kama ingekuwa tunajua tunapokwenda kuna vita kweli, tunaenda kupambana, lattaba'nakum, tungekufuateni, tungekusikilizeni. Lakini kitu tunajua huko hakuna kwenda kupigana, kuna kwenda kuuliwa siye. Kwa hiyo wao wakaona wanusuru maisha yao, wachomoke kwenye jeshi wasiende. Yani qala almunafiquna, walisema wanafiki waliposhauriwa na wenzao wasitoke, waende angalau wajaze idadi tu waonekane wengi. Wanafiki walisema lau na'lamu annakum talqauna harban, ingelikuwa tunajua nyinyi mnakwenda kukabiliana na hawa jamaa, kuna vita, yani mnawamudu shudu yenu, mnao uwezo wa kupigana nao, tungejua hilo, laqatalna ma'akum, tungekuja kupigana pamoja nanyi, sababu na sisi si wapumbavu, tunajua vita. Tungekuwa tunafahamu ni vita kweli, saizi yetu tunaenda kupambana, tungeshirikiana na nyinyi, tungekwenda kupigana. Walakin la nadhunnu an yakuna qital, lakini sisi hatuna uhakika kama tunakokwenda ni kwenda kupigana vita. Tunajipeleka wenyewe kwenye mdomo wa chewa, akifunua tu domo lake katumeza. Hichi ndo walichokuwa wanadhani wanafiki. Kwa hiyo tuna hakika huko hakuna vita, tunakwenda kujimaliza tukiulaini. Wanajua nguvu ya adui ni kubwa, idadi ya askari wao ni wengi, maandalizi yao ni makubwa, wana silaha za kutosha, askari walionao ni wapiganaji wazoefu maarufu.
Sasa wao idadi yao ni ndogo, silaha zao hafifu, wengi wao si wazoefu wa kupigana, alafu wafanye ujasiri wakapigane. Sema huko hakuna kwenda kupigana, kuna kwenda kujiulisha. Ingekuwa tuna hakika tunaenda kupigana tungeenda, lakini huko hakuna kupigana. Hum, watu hawa wanafikiani, lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum, wao na ukafiri walikuwa wako karibu zaidi. Yani ukafiri siku ile kwa maneno na vitendo walivyofanya, ukafiri ulikuwa uko karibu nao zaidi lilimani, kuliko imani. Yani huwezi kuwaita waumini, wameitwa na Mtume wamemwasi, wanashauriwa na Waislamu wenzi wao wamekataa. Jambo ni la Mungu, la dini, wanajibu kauli kama hizo. Kwa hiyo walikuwa wako kwenye ukafiri zaidi siku ile kuliko kuwaita wao ni waumini, japokuwa huku mitaani wanaonekana ni Waislamu, wametamka shahada mbili, wanaswali swala tano, lakini walikuwa wako karibu na ukafiri kwa sababu ya kauli zao na vitendo vyao vya uasi. Biidhharihim hadha alqawl, kwa kule kudhihirisha kwao kauli kama hizi, saru aqrabu ila alkufri, walikuwa wako karibu zaidi na ukafiri, minhum, kutoka walipo. Pale waliposimama walikuwa wamesimama karibu zaidi na ukafiri, ila imani, ukilinganisha na walipo wao na iliko imani. Kama imani na kufru vingekuwa ni vitu vimewekwa kwenye masafa fulani, wao walikuwa wameshakata masafa marefu kuifikia kufru, na hiyo imani walishaiacha mbali. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wamesema maneno kwa vinywa vyao hayafanani na kile kilichomo ndani ya nyoyo zao. Ndani ya nyoyo zao wameficha shari kubwa, ingawaje wamesema maneno mepesi mdomoni. Lau na'lamu qitala lattaba'nakum, kama wanania kweli vile, lakini Allah anajua walichokificha nyoyoni, wameficha shari kubwa. Yudhhiruna khilafa ma yudmiruna, walichokidhihirisha ni tofauti na kile kilichomo katika dhamira zao. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah mwenyewe ndiye anayejua walichokificha nyoyoni mwao. Hawa watu wabaya, watu wenye shari, kama alivyowasifia kwenye aya nyingine, humul aduwu fahdharhum, hawa ni maadui, tena tahadhari nao sana. Humul aduwu, hawa ni maadui. Waislamu wanaswali, lakini Allah anamwambia mtume wake humul aduwu, hawa ni maadui, fahdharhum, tena tahadhari nao sana, si watu wazuri hata kidogo. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ndiye anayejua zaidi kilichofichikana kwenye nyoyo zao. Yani Allahu a'lamu, Allah ndiye anayejua zaidi bima yukhfunahu minan nifaqi washirki, kile walichokificha katika unafiki na ushirikina. Alladhina qalu liikhwanihim, hawa ndio watu waliowaambia ndugu zao waliotoka kwenda vitani, walijaribu kuwastopisha mapema. Alladhina, hawa wanafiki ni watu ambao qalu liikhwanihim, waliwaambia ndugu zao waliokuwa tayari kutoka, wenye imani wanaomwogopa Allah. Waqadu, na wao wenyewe wakakaa. Wao walikaa mjini, hawakutoka kweli kuja vitani, na wale ndugu zao waliotoka walijaribu kuwazuia wasitoke. Kwa hiyo qalu liikhwanihim, waliwaambia ndugu zao, waqadu, na wenyewe wakabaki mjini, hawakutaka kutoka safari hiyo. Yani maana yake waliyalamu Allahu aidan, huko mwanzo kafanya mtihani huu Allah ili awatambulishe waumini na wanafiki, lakini pia kafanya mtihani huu awatambulishe vile vile Almunafiqina alladhina, wanafiki ambao walisema, almunafiqina alladhina qalu liikhwanihim. Alitaka Allah awatambulishe wanafiki ambao waliwaambia ndugu zao, alladhina hum mithluhum, hao walioambiwa ni kama hao ambao waliosema. Waqad qa'adu anil qitali, hawa wengineo Allah hakuwataja pale mwanzo, walioshiriki safari mpaka wakenda vitani wakajitoa njiani wengine, lakini Allah alitaka kwa mtihani huu awafahamishe na wengine ambao wamebakia mjini, hata hii safari hawakuianza, hamuwajui, lakini Allah ndo anafanya hii mitihani mpate kuwafahamu kwamba kuna watu wana design hii na hii na hii. Wengine huja wakatoa dharura za uongo kwa Mtume, dharura za uongo, wanatengeneza rai nzuri ya kutakia ruksa, na Mtume kwa sababu ni mtu wa watu, anawajali, anawakubalia tu dharura zao. Kwa hiyo alitaka na hao pia awatambulishe Allah. Walitambulikana vipi? Baada ya vita kwisha, watu waliporudi mjini, wale ambao hawakwenda vitani na wao walikuwa wanatapika maneno kule mitaani, wanasema lau atauna ma kutilu. Yakajulikana kwa sababu aya ndo zishasemwa hizi na watu wanazisoma. Sasa kumbe wengine walikuwa huko wametoa dharura za uongo hawakuja, lakini kumbe waliwashawishi wenzao na ndugu zao wasije mjini kule. Baada ya vita kwisha, wakawa wanasema lau atauna, akina fulani na fulani, kama wangetusikiliza sisi, ma kutilu, wasingekufa wale, tuliwashauri sisi, wakatuona sie wajinga. Na hawa wakajulikana, kumbe na hawa shauri moja. Hili suala walilipanga mapema, dharura walizotoa ni za uongo. Yani maana yake walisema watu baada ya vita kwisha waliokuweko mjini, lau atauna, kama wangetutii sisi almu'minun, hawa wafuasi wa mtume waumini, wasamiu nasihatana, kama wangesikiliza nasaha zetu, tulijitahidi kuwa nasihi sisi, wasende, hawakurudi, washakufa. Kama wangetusikiliza nasaha zetu wasingelikufa, ndo tungekuwa tunao hapa sasa hivi. Lau atauna almu'minuna wasami'u nasihatana, kama waumini wangetutii na wakasikiliza nasaha zetu, farajau kama rajana, na wao wakarudi wasende kama tulivyorudi sisi, ma kutilu hahuna au ma kutilu hunaka hunalika, wasingekwenda kufa kule. Wao wanajiona wajanja sana, wanajua michongo. Kwa hiyo wanawalaumu wenzao waliopewa taarifa wamekufa vitani, wanasema lau wangelitutii sisi tulivyowashauri, wakasikiliza nasaha zetu, wasingekufa, ndo tungekuwa tunao hapa. Lakini wamekataa ushauri wetu. Kwa hiyo wengine ndo wamechomoka njiani kwenye uwanja wa vita, wengine walibaki mjini. Waliobaki mjini nao wakajulikana kwa kauli zao kama hizi za ovyo. Kumbe waliwashauri wenzao wasende ili wanusuru maisha yao. Qul, Allah akamwambia mtume wake, sema ewe mtume, fadra'u an anfusikumul mauta, kama nyinyi wajanja wa kuwakwepesha watu kifo, wakikusikilizeni nyinyi hawafi, kwanza ziepusheni nafsi zenu nyinyi na kifo, tengenezeni mazingira msife nyinyi, msife. Na sasa hivi hayupo hata mmoja katika hao, na wao wote washaondoka. Sasa kama wana werevu wa kumshauri mtu abaki ili asife, kwanza watengeneze wao mazingira wasife. Kama wana ujanja huo, si wangebaki mpaka leo, tukawa tunakwenda kusoma kwao, ilikuwaje mkasevu mpaka mkapata umri mrefu? Lakini hawapo.
Kwa hiyo waambie kama wana ujanja wa kuwasalimisha watu na kifo, kwanza wasalimishe nafsi zao na kifo. Qul, sema ewe Mtume, fadra'u an anfusikumul mauta, ziepusheni nafsi zenu nyinyi wenyewe na kifo, in kuntum sadiqin, kama ni wakweli kwenye hayo munayoyadai. Qul ya Muhammadun, sema ewe Muhammad, liulaika almunafiqin, waambie hao wanafiki, in kana adamul khuruji, ikiwa kutokutoka kwenda vitani, yunji min almaut, kuna msalimisha mtu na kufa, fadfa'u almauta an anfusikum, na nyinyi mmekabiliwa na kifo, sasa fanyeni juhudi za maksudi za kuzikinga nafsi zenu na kifo msife. In kuntum sadiqina fi da'wakum, ikiwa nyinyi ni wakweli kwenye madai yenu mnayodai. Walgharadhu, na makusudio ya aya hii, walgharadhu minhu, makusudio ya aya hii inayotoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, taubihun wa tabkitu, ni kuwabeza na kuwaumbua wanafiki. Wa anna almauta atin ilaikum, na wanajulishwa kwamba mauti yanakufikeni nyote, na nyinyi pia zamu yenu bado, lakini sasa hivi halafu na nyinyi munaondoka. Walau kuntum fi burujin mushayyada, hata mkajifungia kwenye mangome imara na madhubuti, mauti yanafika tu huko huko. Kila mtu muda wake ukifika atakufa. Kwa hiyo usimlaumu mtu kafa kwa uzembe kwa sababu hakusikiliza ushauri wangu. Hiyo siku aliyokufa ndo siku yake aliyoandikiwa. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala. Kama wewe ni bingwa wa kuwashauri watu au kuwaongezea umri, kuwashauri watu wakwepe kifo au kuwaongezea umri, jiongezee mwenyewe kwanza na uikinge nafsi yako isije ikafikwa na mauti. Ndarudia tena mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Kwa leo inatosha kwa darsa, mwisho wa darsa yetu hapo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Awalamma asabatkum musibatun, hivi kwa kufikwa nyinyi na msiba siku ya Uhdi, qad asabtum mithlaiha, msiba mlioupata nyinyi mumewapatisha na hawa wenzenu mara mbili yake. Nyinyi mnanungunika kwa nusu msiba, wenzenu wamepata msiba kama huo mara mbili kutoka kwenu. Lakini leo nyinyi kupata hiyo nusu msiba, kultum anna hadha, mnanungunika mnasema ilikuwaje likatufika hili, na sisi tumeahidiwa ushindi, sisi tuko pamoja na Allah, tumemwamini Allah, kwa nini yakatufika haya? Na tunafanya kazi ya muweza. Qul, waambie, huwa min indi anfusikum, kushindwa kwenu kunatokana na nafsi zenu wenyewe. Nyinyi wenyewe ndo chanzo au sababu ya kufikwa na kilichowafika. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, eleweni Allah ni muweza juu ya kila kitu. Allah hapa duniani hapendelei wala hadhulumu. Kama mnapigana, mnapigana kila mmoja na uwezo wake na ujuzi wake. Kubwa Allah husema anawasaidia waumini, walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila. Allah kwa sababu kuna imani na kufru na makafiri ndo wanapingana na yeye, anasema hajajalia kuweka njia au mwanya ya kuwapa nguvu makafiri wawatilifu waumini. Siku zote wanapokutana nguvu ya imani na nguvu ya kufru, Allah hukaa upande wa imani. Lakini kuna na masharti, kuna instructions zake. Mukifanya tofauti, kadari inachukua mkondo wake. Maana ndiyo umeambiwa hakuna nafsi inayokufa ila kwa idhini ya Allah, kitabu kishaandikwa. Lakini je, ukichukua kamba ukapiga kitanzi ukajitundika, kwa sababu Allah aizuie, kwa sababu siku haijafika? Au uone linapita semitela, uruke pale upige kachu kichwa chako kwenye tairi ya semitela, Useme kama siku yangu haijafika sifi hapa, inaingia akilini hiyo? Wewe mwenyewe umeambiwa uchukue tahadhari. Hata hawa waumini waambia ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, tahadhari wamepewa jambo la kwanza, kuweni na tahadhari. Famfiru thubati na winfiru jamia, alafu ndo mtoke kwenye safari zenu za vita mkiwa vikundi vidogo vidogo au mnaenda nyote kwa pamoja kundi zima. Sasa wewe utaambiwa chukua tahadhari, alafu uende kizembe uiache tahadhari, kadari inachukua mkondo wake. Mefahamiana? Mtu kashika kisu, nitakuua nitakuua, wanaambia kama siku yangu haijafika kisu hakichinji, kisu kinachinja kwa idhini ya Allah. Mwachie tumbo kama hakukumwaga utumbo. Kwa hiyo uzembe walioufanya, kadari ikachukua mkondo wake ukawagharimu. Sasa wananungunika, wanaambia kul huwa min indi anfusikum, waambie kilichotokea kilisababishwa na nyie wenyewe. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Allah anaweza kila kitu, anaweza kukupendeleeni na anaweza akawa dhidi yenu mkizembea. Yote Allah anaweza. Wama asabakum yawmal taqal jam'ani, eleweni kwamba kilichowasibu siku yalipokutana majeshi mawili, jeshi la imani na jeshi la kufru, kilichowasibu nyinyi waumini siku ile, fabiidhnillahi, kilitokea kwa idhni ya Allah, na alitoa idhini yake kitokee. Waliyalama almu'minin, alitaka awatambulishe wenye imani ya kweli pale. Mpaka Allah mara nyingine anatoa certificate of competence, anasema minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. Sema katika waumini wako wanaume bwana, wamethibitisha kwa vitendo yale waliomwahidi Allah Mola wao, wako vizuri. Wengine muda wao umeshafika, wameshafariki. Wengine bado wanasubiri, lakini wana azma yao ile ile, hawajabadilisha chochote. Kadari inachukua mkondo wake. Watu wako kwa ajili ya kupimwa. Sasa ukiwa wewe uko kwenye mtihani, kuwa makini na kujibu maswali yake. Hata mtindo wa kujibu maswali nayo ukivuruga jawabu unapoteza max, wewe ndo una lose. Kwa hiyo kuwa makini kwenye mtihani. Kwa hiyo karuhusu Allah litokee lililotokea, alitaka aache somo, mjifunze kwa vitendo, mtapata elimu ya kujua pale waumini wa kweli ni watu wa aina gani na wasiokuwa wa kweli wakoje. Waliyalama alladhina nafaku, kwa idhini ile akaliruhusu litokee lililotokea. Pia alitaka awatambulishe waumini wanafiki, Waislam lakini wanafiki. Waqila lahum, hawa waliambiwa, taalau qatilu fi sabilillah, musitoke jamani, msirudi nyuma, njoni tupigane kwa ajili ya dini ya Allah. Awidfa'u, kama hamtokuwa na moyo wa kupigana, kuweni tukundini, tujivunie wingi wenu. Kafiri naye anaangalia wako wangapi? La, wengi wale. Pia inasaidia kuliko kwenda watu watano. Sema hao ndo wamejiamini nini hao? Watu watano kwenye watu 3,000 watakuwa wana azma hasa ya kukumalizeni, lakini mkawa wengi, angalau ule wingi pia nao unawapa hofu, wanajipanga kivingine. Kwa hiyo walishauriwa na wenzao, msitoke, tunufaike na idadi yenu. Qalu, wakasema wanafiki, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum, kama ingekuwa tunajua kuna vita kweli hasa ya kwenda kupigana sisi na wao, tunaenda kufanya kitu nguvu sawa, tungekufateni. Lakini kule hakuna kupigana, tunakwenda kujiulisha. Hum lilkufri yaumaidhin aqrabu minhum lilimani, hawa watu siku ile kwenye ukafiri walikuwa wako karibu zaidi kuliko kwenye imani. Yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim, wanasema maneno yanatoka mdomoni mwao lakini hayafanani na walichokificha nyoyoni mwao.
Wanayoyatamka mengine, lakini nyoyoni wameficha kitu kingine. Wallahu a'lamu bima yaktumun, Allah ndiye anayekijua zaidi walichoficha nyoyoni mwao. Wana siri nzito. Alladhina qalu liikhwanihim, hawa ndio watu ambao waliwaambia ndugu zao, waqaadu, na wao wenyewe hawakwenda hata huko vitani, wao hawakwenda, walijaribu kuwahamasisha na wenzi wao wasende. Waliohamasishwa wasende wakenda. Lilipowasibu hili tukio lililotokea, hawa ndugu zao huku wakawa wanaropoka mjini, lau atauna ma kutilu, kama wangetusikiliza sisi, wangetii maagizo tuliyowapa, wasingeuawa kule, ndo tungelikuwa tunao sasa hivi. Wangetutii sisi, wasingeuawa kule, lakini wakaidi, wabishi, washakufa sasa. Qul, sema ewe Mtume, waambie hao watu, fadra'u an anfusikumul mauta, kama nyinyi ni mabingwa, ziepusheni hizi nafsi zenu na mauti. Mauti yasije yakazifika nafsi zenu. In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wakweli kwenye mnachosema. Wangekusikilizeni nyinyi wasingekufa. Muna uhakika na mnachosema. Kama mna uwezo huo, basi jiepusheni nyinyi na kifo, msife, kama mnachosema ni kweli. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, tutakuja kuendelea kwenye aya 169 kesho inshallah. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Familia yake ili lile alitafuna.
Alimuulia watu wake wanne siku ya vita vya Badri: baba yake, kaka yake, mwanawe na yule mmoja ami yake. Kwa hiyo uchungu wa kupoteza watu wanne katika familia siku moja, ndo akaweka nadhiri hiyo. Akamwandaa yule mtu, akamwahidi mali nyingi, na kweli alimpa hizo mali.
Sasa aliwaua kipindi cha vita vya Badr,
Naam,
alikuja kuwaua kipindi cha vita vya Badr,
vita vya Badri ndo vilipiganwa mwanzo. Vita vya mwanzo katika Uislamu ndo hivyo vya Badri. Sasa huyu mama huyu alipoteza watu wake wanne
kwenye vita hivyo.
kwenye hivyo vita, na jemedari aliyetia fora katika hivyo vita alikuwa ndo huyo Hamza. Sasa yeye akawa na kisasi na Hamza, akaweka nadhiri kwamba siku nikimpata, nikimuua, nitakula maini yake. Kwa hiyo ndo alitaka kutekeleza ile nadhiri yake.
Tayeb, fahamu sasa.
Inshallah. Lakini alisilimu baadaye yeye na mumewe. Baada Fathu Maka ndo alisilimu.
Ndio Sufyan.
Mumewe huyu Hindi binti Utba ni huyu Abu Sufyan.
Fahamu.
Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat Al-ahyai minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.